Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nitumie nafasi hii tena kukukaribisha katika mwendelezo wa masomo tunayojifunza kupitia kipindi cha Taa ya Miguu Yangu. Na kabla hatujaendelea, niombe nikukaribishe tuombe, Roho wa Mungu atuongoze tunapojifunza. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia tukutane kujifunza neno lako takatifu. Tunachoomba ni uongozi wa Roho wako Mtakatifu kwa haya tunayokwenda kujifunza. Tumeomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Mpendwa, tunapokuwa tunaendelea kujifunza katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, sasa tunajifunza kitabu kilichobeba ujumbe wa malaika watatu kinachoitwa kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaitwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa sababu aliyefunuliwa ni Yohana, lakini mambo aliyofunuliwa ni mambo yajayo. Katika kipindi kilichopita tulipokuwa tunasoma kitabu hicho cha Ufunuo sura ya kwanza, ukiona lile fungu la kwanza kabisa la kitabu cha Ufunuo limetuambia ya kwamba ufunuo ule ni wa Yesu Kristo aliyompa malaika na kuleta kwa Yohana. Ana anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Yohana mtume wa mwisho kabisa, kwa maana ya aliyekuwa wa mwisho kufa kati ya wenzake, mtume aliyefunga historia ya mitume kuwepo duniani, alipewa ufunuo wa kitabu kinachoitwa Ufunuo. Katika somo lililopita tulijifunza hata maana ya ufunuo katika lugha ya asili, lakini pia tukaona kwa nini Mungu anatumia ufunuo, na si kwa Yohana tu, amefanya ufunuo kwa wengi, manabii kina Yeremia, kina Danieli, kina Isaya na wengine akawafunulia. Ule ni upendo wake, ndiyo njia ya kwanza anayoitumia kufikisha ujumbe duniani kupitia manabii. Na wale manabii wanaagizwa kuandika huo ujumbe, na ule ujumbe yeyote atakayeusoma au yeyote atakayeusikiliza unapohubiriwa akauamini, atakuwa amelipokea neno la Mungu, na kwa njia hiyo maonyo hayo na maelekezo hayo yatakuwa msaada kwake. Tulijifunza katika kipindi kilichopita, tukaanzia fungu la kwanza mpaka lile fungu la tatu, na fungu la tatu lilikuwa linatuasa na kutuonyesha heri walizopewa wanaosoma na wale wanaosikiliza neno la Mungu, kwamba wote wanaosoma neno la Mungu lililoandikwa katika kitabu hicho cha Ufunuo na kulisikiliza, hao wana heri, kwa sababu mambo yaliyoandikwa ndani yake hayana muda mrefu yatatimia. Na sisi tunaoishi sasa, maana ni miaka ya nyuma iliandikwa kitabu hicho kiliandikwa, sisi tunaoishi sasa tunaishi katika kipindi ambacho mengi yamekwisha kutimia na mengine tunayaishi sasa na mengine yanakuja mbele yetu. Yohana alionyeshwa mambo haya wakati wa utawala wa Domitian. Alikuwa ni mfalme wa dola ya Kirumi. Yaani serikali ya Kirumi chini ya huyu mfalme ilipoibua mateso makali kwa kanisa la Kikristo la wakati wa mitume, ili kukomesha Ukristo na kufutilia mbali ushuhuda wa Yesu, ilisababisha mateso makubwa kwa watu wale waliokuwa wanamtumikia Mungu, hasa katika kipindi hiki wengi waliokuwepo ni mitume, na walijitahidi kuhakikisha ya kwamba wanawafutilia mbali hawa mitume, kwa sababu ni watu ambao waliishi pamoja na Yesu, walimsikiliza Yesu, walimshuhudia Yesu. Na sasa ili kuondoa ushuhuda na kuwakomesha wasihubiri, kulianzishwa mateso makali juu yao. Serikali hii ikiwa imeungana na Wayahudi wale ambao hawakumwamini Yesu Kristo, walihakikisha ya kwamba wanawaondoa hawa mitume wote ili ushuhuda ule upotee, asiwepo anaozungumuza. Na unaweza kuchukua mfano huo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 na lile fungu la kwanza hadi la tatu. Kwenye kitabu hicho inasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalume akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kanisa hili linalotajwa hapa ni kanisa la Kikristo, kanisa ambalo Yesu aliliacha mikononi mwa mitume. Sasa akanyoosha mikono juu ya baadhi ya watu, na hawa baadhi ya watu wanaotajwa hapa ni mitume. Na fungu la pili anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Na siku hiyo ilikuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ukiendelea kusoma alichofanya, alimchukua Petro akamuweka gerezani ili baada ya sikukuu na yeye amkate kichwa. Katika kitu cha kushangaza ni kwamba kwa sababu ya chuki iliyokuwepo ya serikali hii pamoja na Wayahudi ambao hawakumwamini Yesu Kristo, hata Yakobo anapokatwa kichwa, mtumishi wa Mungu huyu, mwanafunzi mmojawapo wa Yesu, anapokatwa kichwa na kuuawa, Wayahudi wanashangilia na kufurahi, lakini serikali ile nayo inafurahi kwa sababu wanakomesha Ukristo, jambo ambalo halikuwezekana mpaka leo. Tunaona Ukristo ukiendelea na kukua. Hili lilianza mapema kwa kusudi la kutokomeza kitu ambacho kilifanya mitume wengi, mitume wote isipokuwa Yohana wafe kwa njia ya mateso na kukatiliwa mbali kwa kuuawa kwa upanga, wengine kwa kukatwa na misimeno, wengine hata kuangikwa msalabani kama Yesu alivyoangikwa. Mfano Petro aliangikwa msalabani. Sema tu alipogundua kwamba umefika wakati aangikwe msalabani na hana namna ya kuchagua zaidi ya kumchagua Yesu, walipomwambia kumkana Yesu alisema hapana, sitaweza, lakini kama ni lazima mnisurubishe, basi mnisurubishe kichwa chini, miguu juu, msinisurubishe kama mlivyomsurubisha Bwana wangu Yesu Kristo. Wengi waliuawa, kina Filipo, kina Thomas waliuawa, wengine walichunwa ngozi, wengine walikatwa vichwa, wengine walikatwa na misimeno na kadhalika. Sasa harakati hizo zote zilikuwa za kukomesha Ukristo. Zilikuwa za kukomesha Ukristo. Katika pirikapirika hizo za kuangamiza mitume ili kufutilia mbali Ukristo, ili kufutilia mbali wale walioshuhudia uwepo wa Yesu na kuwatesa ikiwezekana waachane na hiyo imani ya Kikristo. Wanasema ya kwamba katika harakati hizo ndipo alipokuwa amesalia Yohana mtume wa mwisho. Huyu Yohana mtume wa mwisho, yeye naye ni miongoni mwa walioteswa sana, lakini pamoja na kumtesa, ilifika mahala mateso yakashindwa kumuua, na namna yoyote ya kumuua ikashindikana, na wazo la kumpika kwenye pipa la mafuta yanayochemka, mafuta yale ya kupikia mboga au vitu vingine, yakachemshwa na akawekwa kwenye pipa, lakini bado hakufa. Na hii inatuonyesha ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko zaidi ya vitu vinavyoangamiza vya kawaida. Kuna wakati anaweza akazuia hata risasi isifanye kazi kwa mtumishi wake ikiwa tu anatamani aendelee kuishi amtumikie. Kuna wakati anaweza kuzuia hata moto. Tunaona kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 3 kianzia fungu la 16 na kuendelea. Kuna vijana kina Shadrach, Meshach, kina Abednego walilazimishwa kuabudu sanamu, lakini walikuwa wanamjua Mungu wa mbinguni, na kitendo kile cha kwenda kusujudu mbele ya sanamu na hali wanajua wanayemwabudu ni Mungu wa mbinguni kikafanya wao wasisujudie sanamu ya mfalme aliyekuwa ameisimamisha na amewaita watu wote wakiwepo viongozi wakubwa kwenda kusujudia hiyo sanamu. Vijana wakasema hawatafanya hivyo, na walipotupwa kwenye moto, Na ule moto ukiwa umechochewa, hakuna aliyekufa, badala yake walitoka wakiwa salama, na wale waliowarusha ndio waliokufa. Kwa hiyo mitume nao wakateswa, lakini Yohana kwa namna ya pekee ambayo Mungu alipangilia, aliamua kumhifadhi. Walitesa wanavyotesa, wakafanya wanachofanya, mwisho wakampika kwenye pipa la mafuta kwamba limteketeze, limuangamize, lakini bado hakufa. Ndipo ilipobuniwa njia ya kumpeleka katika kisiwa cha Patmo, na hiki kisiwa kilikuwa ni kisiwa kilichotumika na serikali hiyo kwenda kuwatupa wafungwa walioshindikana, kisiwa ambacho kilikuwa cha upweke, kisiwa ambacho hawakupewa chakula, kisiwa ambacho kilikuwa cha miamba mitupu, jua ni kali, kisiwa ambacho kilikuwa na wanyama wanaotambaa kama mamba wengi wanaotafuta mawindo, kisiwa cha hatari. Ndimo alipotupwa huyu mtumishi wa Mungu, kinaitwa kisiwa cha Patmo, na hapo ndipo alipofunuliwa. Hapo ndipo alipofunuliwa ujumbe wa Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo alikiandika akiwa katika kisiwa hicho cha Patmo, hasa ule mwaka wa 95 hadi 96 baada ya Kristo, ndipo alipoandika hicho kitabu. Ndipo alipoandika hicho kitabu. Na yeye mwenyewe ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza na lile fungu la 9 ukaendelea kwenda la 10, anashuhudia hilo. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Na hakukwepa mateso. Mateso yaliyowapata mitume wengine na watakatifu wengine yalimpata pia, lakini upendeleo alioupata ni kwamba hakuuawa na yale mateso. Anasema pamoja nanyi katika mateso na ufalume na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kilichompeleka pale ni neno la Mungu pamoja na ushuhuda wa Yesu. Sasa akiwa hapo ndipo anafunuliwa na kuonyeshwa kile ambacho Yesu anataka watu wa dunia ya wakati huo na wakati utakaokuja mpaka wakati wetu huu wakijue kutoka mbinguni. Akawa amemfunulia, akaandika yote aliyokuwa ameelekezwa kufanya. Na ukisoma fungu la 10 linasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Siku hiyo ambayo Yesu alishuka kukutana na Yohana, ilikuwa Yohana anaiita ya kwamba ilikuwa ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana, ukisikia inaitwa siku ya Bwana, maana yake ni siku maalum. Ni siku maalum. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, ni siku ambayo ilikuwa maalum na ya muhimu sana kwa watu wa Mungu. Na Yohana akiwa kisiwani Patmo hakuacha kumwabudu Mungu, na ilikuwa ni siku maalum ya ibada, siku ya Sabato. Akiwa katika ibada, Yesu akamtembelea na kumfunulia mambo haya. Ukisikia siku ya Bwana itakuwa inamaanisha mambo matatu. Siku ya Bwana inaweza kutajwa wakati inapokuwa siku ya maangamizo, kwamba hiyo siku ni ya kukomesha kitu fulani, anaita ni siku maalum ya kwake ya kuangamiza. Au inaweza ikawa siku ya ukombozi, kama alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, inaitwa siku ya Bwana. Kama atakavyoangamiza dunia, utaona manabii wengi wametumia lugha ya siku ya Bwana. Lakini ya tatu maana yake ni siku ya ibada, siku ya Sabato, huwa anaiita siku ya Bwana. Kwa hiyo katika siku ya Bwana Yohana akafunuliwa mambo hayo akiwa katika ibada. Hebu fikiria mpendwa, wewe umetupwa kisiwani, mahala ambapo panatisha, mahala pa upweke, lakini bado unaweza kufikiria kumwabudu Mungu wako wa mbinguni. Na ndicho alichofanya Yohana. Wakati fulani usitengwe na shida au matatizo au namna yoyote isikutenge kumwabudu Mungu wa mbinguni. Yohana hakufanya hivyo. Na Yesu anajali, Mungu wa mbinguni anawajali watu wake, anakuja kukutembelea kama alivyomtembelea Yohana. Labda tuiangalie hii siku ya Bwana kwa undani. Nimeitaja kwamba ni siku ya Sabato kwa sababu ipate ushahidi wa neno lake. Unaweza tukajiuliza baadhi ya maswali machache. Hii siku inayotajwa hapa ni ipi? Hii siku inayotajwa hapa kwamba ni siku ya Bwana ni ipi? Siku hiyo inayotajwa kama siku ya Bwana ni Sabato kama nilivyoitaja. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 na lile fungu la 8 anasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu anayetajwa hapa ni Yesu Kristo. Yeye anajitaja ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Sasa ipi ni siku ya Sabato ambayo anahitaja kwamba yeye ndiye Bwana wa hiyo siku anayohitaji? Ukisoma kwenye maandiko matakatifu kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 na lile fungu la 8 hadi la 11 anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na anaendelea kusema, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Siku ya Sabato Bwana aliibarikia. Siku ya Sabato Bwana aliitakasa. Siku ya Sabato aliitenga kama siku ya ibada. Na siku hiyo ya Sabato sio yoyote tu, ni siku ya saba. Maana anasema siku sita utafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Yohana anaposema alikuwa katika roho siku ya Bwana, ana maana alikuwa katika roho siku ya Sabato, siku ya ibada. Akiwa katika kumwabudu Mungu ndipo akafunuliwa, akaonyeshwa mambo makubwa ambayo yalienda mpaka siku za mwisho. Siku ya Bwana, siku ya Sabato. Watu wa Mungu wanapaswa kutambua ya kwamba pamoja na kwamba leo kuna mkanganyiko wa ibada ya siku mbalimbali, watu zimeinuka siku zingine kama siku ya kwanza ni siku ya ibada imetambuliwa kimataifa, lakini hata siku ya sita nayo imetambuliwa, lakini Mungu anasema siku ya saba ndiyo Sabato ya Bwana Mungu wako. Na Mungu anaita siku yake hii siku ya Sabato au siku ya saba kama siku yake takatifu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 58 na lile fungu la 13 anasema, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu kwa Bwana yenye heshima. Bwana anaiita ni siku takatifu yenye heshima. Anasema ukiitunza, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kitabu Isaya alionyeshwa kwamba siku ya Sabato ni takatifu, na siku hiyo Mungu anaiita ni siku yake ya utakatifu. Ni siku yake ya utakatifu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, kama kuna kitu kingine tunachopaswa kukiamini katika nyakati zetu hizi za mkanganyiko, ni kuamini ya kwamba Mungu aliweka siku ya ibada ambayo haiwezi kubadilika, na kuonyesha kwamba ni kitu kisichobadilika, maana sheria za Mungu hazibadiliki, akaiweka kama sehemu ya sheria. Ukisoma sheria za Mungu kama zilivyopangiliwa kwenye Biblia na kwenye maandiko matakatifu, sheria ya 4 inakutaka uikumbuke siku ya Sabato, uitakase. Siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ni siku takatifu. Sasa Yohana akiwa katika siku hiyo ndipo anapata mafunuo hayo, mafunuo ambayo yanakwenda mpaka mwisho wa wakati. Na mojawapo ya ujumbe tunaoupata kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, nimesema hiki kitabu ndicho kimebeba ujumbe wa malaika watatu. Mojawapo ya ujumbe muhimu sana tunaoupata katika kitabu hiki ni ujumbe wa siku ya ibada. Kwanza tunatakiwa tusiache kumwabudu Mungu.
Na kumwabudu Mungu kunaweza kuwa kwa saa, kila saa, kwa kila siku, lakini siku maalum ya ibada aliyoiweka kama siku ya utakatifu wake, siku ambayo watu wanapaswa wapumzike, ni siku ya Sabato. Na siku hiyo ni siku ya saba katika juma. Na bahati nzuri, Mungu kuna kitu cha ajabu sana amekifanya. Ukiamua kufanya utafiti huku na kule utagundua ya kwamba moja ya kalenda ambazo Mungu ameziwekea ulinzi wa pekee sana ni kalenda ya kulinda siku ya saba. Kumekuwa na kalenda ya miezi inayobadilika kulingana na utashi na mawazo ya watu wasomi mbalimbali, wameweza kubadilisha miaka, wameweza kubadilisha miezi. Mfano, unaweza ukakuta kuna mwezi wa siku 30, miezi ya siku 31, mwezi wa siku 28, mwezi wa siku 29. Hiyo wameweza, langawa unakwenda una balance mwishoni kwenye mwaka, lakini kubadili kalenda ya juma kutoka siku 7 za juma imekuwa sio rahisi sana. Na huo ni ulinzi wa Mungu, kwamba siku ya kwanza aliyoiumba anatamani baki kuwa siku ya kwanza, na siku ya saba anatamani baki kuwa siku ya saba, kwa sababu katika siku hiyo ya saba Mungu ameweka tukio maalum sana ambalo hata kama uko kwenye mateso kama Yohana, hata kama una njaa, uko kifungoni, mahala pa giza, mahala pa upweke, mahala ambapo umetupwa na sasa uko peke yako, unapaswa kumwabudu Mungu wako wa mbinguni aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na Sabato ya Mungu ni ishara ya uumbaji. Sabato ya Mungu ni ishara ya ukombozi. Na kwa sababu hiyo watu wa Mungu wanapewa wito kupitia hiki kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki cha Ufunuo tena katika sura ya kwanza kabisa anatoa wito kwa ajili ya ibada. Ufanye kazi siku sita, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Wapo watu wengi leo, hasa wanasayansi, wanaokubali ya kwamba mwanadamu anapaswa kuwa na pumziko. Mwanadamu anapaswa kuwa na pumziko, na pumziko hilo atakalopumzika angalau lianzie masaa 8 kwenda juu, masaa 7 lisipungue, au masaa 8 kwenda juu, mtu alale usiku apumzike. Wanasayansi wanasema hivyo. Lakini Yesu anasema ya kwamba masaa ya kazi au masaa ya mchana ni masaa 12, kwa maana ya kwamba masaa mengine 12 ni ya kulala. Na kitu cha ajabu utakachoweza kukiangalia hapa ni kwamba ukichukua siku 6 za kazi ambazo mara nyingi tunatumia masaa 8 kulala baada ya kazi, ukachukua na siku ya saba ambayo anataka tupumzike, ukiigawa kwa hizi masaa 24, ukiagawa kwa haya masaa siku 6, utapata masaa 4 ya nyongeza, ambayo hayo masaa ukiongeza kwa masaa 8 utaona masaa 12 ya kupumzika. Kwa hiyo Mungu alituwekea siku ya kupumzika kama kukamilisha udhaifu wetu, kama kutaka mwili yetu ipumzike mpaka kwenye kifiko alichokihitaji. Maana Mungu ni Mungu wa utaratibu, na yeye anatufahamu. Anatufahamu kama mtu aliyetengeneza kitu chake alafu anajua kinavyotumika. Kwa hiyo siku ya saba imetengwa kama siku ya ibada. Na hapa kwenye kitabu cha Ufunuo tunaambiwa ya kwamba siku ya saba ni siku ya Bwana, ni siku ambayo Bwana ameitenga kwa makusudi matakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 2 ukaanzia fungu la kwanza na la 4, hii sabato ya siku ya saba iliumbwa kuwa takatifu tangu mwanzo wa uumbaji. Unajua wengi wanafikiri kwamba sabato ni ya Wayahudi. Hapana, sabato hata kabla Wayahudi hawajakuwepo, sabato kabla hata wewe hujakuwepo, sabato ilikuwepo, sabato imekuwepo, na kadri utakavyojifunza utagundua ya kwamba ni kopi iliyokopiwa kutoka mbinguni, na sabato itadumu milele. Na ukisoma hicho kitabu kinasema ya kwamba basi Mungu, mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba Akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Sabato iliumbwa. Sabato iliumbwa katika siku ya saba. Mungu aliiumba kama siku ya ibada. Baada ya siku sita za kazi akapumzika yeye mwenyewe, akaweka kielelezo. Akasema pamoja na kwamba yeye sio kwamba alikuwa amechoka, aliamua kupumzika ili aonyeshe kielelezo, afanye kielelezo kwa wanadamu aliowaumba, ili wanapomwabudu na wanapofanya kazi kwa siku sita wawe na siku moja hiyo aliyoitenga kwa ajili ya pumziko, wafate kielelezo chake. Na hii siku inatuonyesha kwamba Mungu aliibariki, Mungu akaitakasa na Mungu mwenyewe akapumzika. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kilichoibuka tu kwa mawazo ya watu. Kuna siku za ibada zimeibuliwa na mawazo ya watu. Siku ya kwanza ya juma imeibuliwa na mawazo ya watu, imepigiwa kura. Kuna lile baraza la Laodikia la mwaka 64 baada ya Kristo ndilo lililopiga kura ya ibada ya siku ya kwanza ya juma, baada ya kuwa Constantine ameleta wazo la kuabudu katika siku ya Jumapili au siku ya kwanza ya juma. Lakini tangu mwanzo ibada ya siku ya saba ndiyo ibada ambayo wanadamu walipewa kuabudu, na siku zingine zimekuja kuingia, siku ya sita nayo ikaingia na kadhalika. Lakini tangu mwanzo Mungu aliumba pumziko, aliweka siku ya Sabato kama siku ya kupumzika, na siku hiyo akaitenga iwe siku ya saba. Na kama nilivyokuwa nakueleza ni kwamba unaweza ukaona miezi imebadilika. Kuna miezi mirefu na miezi mifupi, miezi ya siku 30 na siku kadhaa, lakini na kuna miaka mirefu na kuna miaka mifupi, lakini wiki ni ya siku saba. Kwa maana ya kwamba inaanza siku ya kwanza, ikifika siku ya saba inarudi tena ya kwanza. Kwa hiyo kalenda ya wiki imebaki pale pale, na hii ni kwa sababu Mungu aliiumba. Huwezi kuharibu 100% ya uumbaji wa Mungu. Huwezi kuharibu. Unaweza ukaharibu kadri unavyoweza, lakini huwezi kupoteza ile kodi ya uumbaji. Na Sabato ni kodi ya uumbaji. Namba ya kodi ni namba ya muhimu sana. Kodi ya uumbaji ambayo inaonyesha kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ni ishara aliyoiweka Mungu. Na ukisoma ni sio kwamba ni siku aliyoiweka kwa ajili ya kuishia tu hapa duniani. Nimekwambia kwamba ni kopi aliyokopi kutoka mbinguni. Hata mbinguni wanaabudu katika siku ya saba, wanaabudu katika siku ya Sabato, na watu watakao kwenda mbinguni vivyo hivyo watafanya hivyo. Kwa hiyo ni takatifu kwa umilele. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6, sura ya 66 na lile fungu la 22 hadi 23, anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hata wale watakao kwenda katika makao ya mbinguni watakwenda kumwabudu Mungu katika siku ya saba ya juma, siku ya ibada, siku ambayo Mungu aliikopia akaileta duniani na akawafundisha watu wake kuabudu katika siku hiyo. Na hata wale watakaohama dunia hii na kwenda katika makao ya mbinguni watakwenda kudumu kuabudu katika siku ya saba, siku ya Sabato ya Bwana Mungu. Anasema sabato hata sabato, wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Mungu wa mbinguni, na milele zote sabato ni takatifu kama inavyoelekezwa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo ambacho tumeanza kujifunza kinautoa ujumbe wa sabato kama ujumbe muhimu sana kwa watu wa Mungu. Wakati fulani Waisraeli ambao ni taifa teule lililoteuliwa na Bwana, na Bwana akataka kupitia kwa utii wa taifa hili mataifa mengine yaliyoasi yavutwe na kumjua Mungu wa mbinguni. Unajua kuna wakati watu wanaishi na kudanganywa na mazingira. Mazingira yanadanganya, mazingira yanapotosha, Watu, mfano mtoto akizaliwa akakuta unafanya kitu fulani, kama hatapata kitu fulani cha kubadilisha mawazo yale, yeye atajua hicho ndicho kitu cha kufanya daima. Hata wengi leo wanaabudu katika siku ya kwanza ya juma au siku ya sita na kadhalika, kwa sababu tu wamezaliwa wakakuta wazazi na wahenga wanafanya hivyo. Lakini neno la Mungu sasa linasema, heri asomaye naye asikiaye maneno ya kitabu cha Ufunuo, kinachofunua hata siku ya ibada kwamba ni siku ya saba. Hawa Waisraeli walifika mahala ambapo walimuasi Bwana, lakini Bwana akawaelekeza ya kwamba pamoja na uasi bado mnapaswa kutambua ya kwamba siku ya ibada ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya ibada ni siku ya saba. Ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 4 na ile fungu la kwanza na ukasoma fungu la 4, la 8 hadi la 11, anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Fungu la 4 anasema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Mungu alistarehe akaacha kazi zake zote akapumzika. Na lile fungu la 8 linasema maana kama Yoshua angeliwapa raha asingelinena siku nyingine baadaye. Yaani hakuna mtu anayeweza kumcha Mungu wa mbinguni akawa anamwabudu Mungu wa mbinguni alafu akaweka siku nyingine ya ibada. Kwa hiyo ukiona mabadiliko yoyote ya siku ya ibada kutoka siku ya saba kwenda siku zingine, huu ni uasi wa sheria. Maana katika sheria za Mungu, amri ya 4, katika zile amri 10 za Mungu, amri ya 4 inakutaka ukamwabudu Mungu katika siku ya saba. Ndio maana anasema hata Waisraeli alipokuwa anawakumbusha hizi amri, asema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ni siku ambayo utaacha kufanya yote, utaacha kufanya kazi zingine zote za kibiashara, utaacha kufanya kazi zingine zote za kilimo, utaacha kufanya kazi zingine zote za ofisini. Siku hiyo ni siku maalum ya kupumzika na kutafakari ukuu wa Mungu. Ingawa hata wengi leo wanaodai kwamba wanaifahamu siku ya ibada ya siku ya saba, wengi wanaendelea na biashara, wengi wanaendelea na kazi za mashamba, uvuvi unaendelea ziwani, na wengi wanafanya kazi na siku hii ya ibada kinyume na sheria ya Mungu inavyoelekeza. Kitendo hicho ni uasi unaokuwa na mwisho wake utawapoteza na kuwapeleka mbali. Unajua, unaweza ukapotea hata katika njia unayoifahamu. Unaweza ukapotea hata katika njia ambayo umeifahamu ukiamua tu kufumba macho. Sasa wengi wamefumba macho kwenye maelekezo ya neno la Mungu juu ya ibada ya siku ya saba. Utaona biashara zake zimeendelea tu, amefumba macho. Mwingine amefumba macho, anafanya mambo ya ajabu katika siku hiyo, na kitendo hicho kinafanya mtu huyo aende mbali. Kitendo hicho kitamfanya atapotea. Lakini aliwakumbusha kwamba siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, ni siku ya kwenda kumwabudu Mungu. Kama kuna kazi utafanya, ziwe kazi za wema, kazi za kuokoa, kwenda kuwaponya wagonjwa, kwenda kuwalisha wenye njaa, kwenda kuwatembelea wagonjwa, yale mambo mema ya uokovu, ya kwenda kugusa maisha ya watu. Lakini wengi leo wanaendelea kuitumia hii siku kwa kazi zao za kipato, kazi zao za maendeleo. Mungu aliagiza siku sita ndizo za kufanya kazi. Sasa anasema ya kwamba imeneno ya kwamba alistarehe. Unajua kustarehe maana yake ni kukaa bila bugdha, bila kazi, na Mungu ndicho alichofanya. Na hakuwa amechoka, maana ukifuatilia sana uumbaji wa Mungu, kama kuna kazi alifanya ni ile ya kumuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, lakini kazi zingine zote alizifanya kwa kusema. Akasema na Ikawa Mungu alikuwa anatamka na vitu vinatokea. Kama ninavyosema, basi kwa kuwa ni Mungu, yeye akisema kile alichosema kinatokea. Na kitendo hicho kikafanya ilipofika siku ya saba akapumzika. Na ukisoma fungu la 8 anasema, maana kama Yoshua angeliwapa raha asingelinena siku nyingine baadaye. Siku ya ibada ni ile ile siku ya saba ambayo kalenda yake haijawahi kubadilika. Jitihada zote za kubadilisha kalenda ya siku ya saba zimekwama kwa sababu Mungu amesimamia ili watu wake wasipotee. Maana sabato sio ya duniani tu. Sabato ya siku ya saba ni sabato kwa watu wote na malimwengu yote, hata makao ya mbinguni. Na fungu la 9 anasema, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Mungu alistarehe katika kazi zake. Na hivyo hivyo na wewe na mimi tunapaswa baada ya kazi za siku sita, siku ya Sabato tupumzike. Fungu la 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Mtu anapokuwa ameachana na sheria ya Mungu hata kama ni moja, soma kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 10 anasema ukiacha moja utakuwa umekosa zote. Kwa hiyo ulimwengu ulioacha siku ya ibada ya siku ya saba umekosa juu ya sheria zote za Mungu. Na Mungu anapozungumzia sheria ana maana ya kwamba hiyo ndiyo tabia yake. Ndiyo tabia ya Mungu, huwezi kuibadilisha, ni tabia yake. Na ndiyo maana ukisoma mafungu mengi yanaonyesha kwamba mtu akiacha sheria ya Mungu ameasi, ameenda kwenye upande wa shetani. Sheria za Mungu hata kama umeanguka, unachopaswa kutambua ni kwamba umeanguka na kutubu, unasonga mbele. Lakini ukifika mahara ukahalalisha uasi wako, unafanana na adui shetani aliyezikataa na kuziasi. Maana hata Mungu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 fungu la 15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema wote wanaompenda watazishika amri zake. Yeyote anayedai kwamba anampenda atazishika amri zake. Na ukizishika amri zake itakuwemo na amri ya siku ya saba inayokutaka upumuzike katika siku ya saba. Kwa hiyo ufunuo wa Yohana katika mada ya siku ya ibada ni wa muhimu sana na usichukuliwe kama kitu cha kawaida. Yohana anafunua kitu kikubwa sana. Ni kwa sababu gani? Hata ukifika mahara ukaasi sheria ya ibada ya siku ya saba ukadhani uko salama, si kweli. Na Yohana kwenye kitabu chake cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 ukisoma fungu la 4 anasema mtu yeyote anayedai kumjua Mungu lakini ameziacha sheria zake, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Mtu akisema kwamba anamcha Mungu wa mbinguni, mtu akisema ya kwamba anamjua Mungu wa mbinguni ila akaacha sheria za Mungu ikiwemo sheria ya siku ya saba ya ibada, huyo atakuwa ni muongo, wala ukweli haumo ndani yake. Na mafungu mengi yameonyesha uasi wa sheria, jinsi ambavyo unamtenga mtu na Mungu. Sheria haituokoi. Tumekuwa tukijifunza mada ya haki kwa imani, lakini ni kioo kinachotuonyesha wapi patakasike, wapi panahitaji tuombe msaada wa kupatakasa. Maana huwezi kujua dhambi bila sheria kuwepo. Dhambi ipo kwa sababu sheria ipo. Ukisikia mtu anakwambia sheria ya Mungu haipo, maana yake anasema hakuna dhambi duniani. Dhambi ipo na ndiyo maana sheria inabaki kuwepo. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 119 na ile fungu la 118 anasema ya kwamba amewakataa wote wanaozikosa sheria zake. Mtu ambaye amezikosa sheria za Mungu, ameziacha sheria za Mungu, Mungu naye huwa anamkataa. Hizi sheria za Mungu hazituokoi, lakini tunapaswa kujua ya kwamba ni tabia ya Mungu. Wewe kama umeasi sheria yoyote, unapaswa kujua ya kwamba ndiyo maana Kristo alikufa kwa ajili yako. Na kama ingekuwa rahisi kuziachia tu hizo sheria za Mungu, Kristo asingekufa. Kwa hiyo Yesu kitendo cha kufa amekuja kubeba udhaifu wako. Na leo unapaswa kujifunza ya kwamba sheria za Mungu ni takatifu, ikiwemo sheria ya ibada ya siku ya saba. Kwa hiyo Yohana hapa katika sura ya kwanza kabisa anafunua kitu cha muhimu sana na kinatoa maonyo kwa ulimwengu wote. Kuna wale ambao hawajui, basi wanaposikia Watapata heri. Watakaposikia watapata heri. Maana ni ufunuo kwa watu wote. Na kuna wale watakaosoma, wale wanaoweza kusoma, nenda ufuatilie kwenye Biblia utapata heri kwa njia ya kusoma. Lakini Yohana alifunuliwa moja kwa moja kutoka mbinguni ya kwamba siku ya ibada ni takatifu. Utakaposoma hicho kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza tunayoendelea kujifunza, utaona kwamba ukianzia fungu la 11 kuelekea fungu la 16 la kitabu hiki cha Ufunuo, anasema aliona katika yale maono, anasema ikisema haya akisema haya uyaonayo uyaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Na hayo makanisa saba akayataja, akasema kanisa la Efeso, Smirna na Pergamo, Thiatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Kuna makanisa yanatajwa hapa ambayo Yohana anafunuliwa ujumbe. Ukiona fungu la 10 anasema alipokuwa katika siku ya Bwana akasikia sauti kama baragumu, na sasa ile sauti inasema maneno haya kwamba haya unayoyaona yaandike katika chuo ukayapelekea hayo makanisa saba, na yametajwa hayo makanisa kama nilivyoyasoma. Fungu la 12 anasema ndipo Yohana sasa nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na fungu la 13 anasema na katikati ya vinara na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lilofunika mpaka miguuni. Kwenye vile vinara akaona mtu amesimama na amevaa vazi lililofika miguuni mwake. Kwa maana fungu la 12 kwenye hicho kitabu cha Ufunuo, naomba tuendelee kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kabisa na hilo fungu la 12 anasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Fungu la 13 anasema na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mishipi ya dhahabu matitini. Na fungu la 14 linasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Na fungu la 15 nasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Fungu la 16 anasema naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'aalo kwa nguvu zake. Kitabu cha Ufunuo ni miongoni mwa vitabu vinavyozungumza vikitumia mifano. Inatumia mifano mingi, kadri utakavyojifunza utaona. Hata anaposema upanga ana maana ya neno la Mungu. Vitu vingi vinatumika kama mfano. Anaposema nyota ana maana yake, anaposema vinara ana maana yake. Na hapa Yohana anatumwa kwa makanisa saba. Anapewa ujumbe uende kwa makanisa saba. Kanisa la Kristo katika ujumbe huu unapopelekwa sio kwa makanisa yani sio kwa madhehebu au kwenye dini. Hapana, ni kwenye makanisa, yani ni makanisa yaliyo katika miji saba. Kule Efeso kulikuwa na kanisa, kule Pergamo kulikuwa na kanisa, Smirna kulikuwa na kanisa, kule Laodikia kulikuwa na kanisa. Sasa makanisa hayo yakiwa katika Asia ndogo, mahala ambapo palikuwa pamestarabika, mahala ambapo ndipo watu wengi walipokuwa wanaishi, makanisa hayo yalikuwa yamezunguka katika maeneo hayo, na hayo ndiyo makanisa ambayo wengi walioteswa na kuumizwa, wengine wakauawa na kadhalika, waliobaki kusimama wakiendelea kumcha Mungu na kufuatilia ukweli na kumwamini Kristo, bado walikuwa wanasali katika makanisa hayo. Na kitendo hicho Kikawafanya wabaki hapo, wengine wamejeruhiwa, wengine wamechanganywa, maana ni miaka ambayo hata ukweli ulichanganywa na uongo, watu wakapotoshwa kutoka kwenye kweli, lakini hayo makanisa yaliendelea. Sasa ndiyo ambayo anaandikiwa ujumbe kuyapelekea. Kitu cha kwanza tunachopaswa kukielewa hapa ni kwamba haya ni makanisa kama makanisa. Makanisa kama makanisa, makanisa saba ni kama makanisa, sio ni kanisa katika miji saba. Lakini kitu cha pili tunachopaswa kukielewa ni kwamba ni makanisa haya yanayotajwa hapa yanatajwa kama kanisa la Mungu katika nyakati mbalimbali mpaka mwisho wa wakati. Unaposoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na lile fungu la 4, kisha ukaruka ukasoma fungu la 21, anasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, yani yale makanisa saba yaliyokuwa ya Asia ndio anapewa ujumbe kuyapelekea. Makanisa yaliyokata tamaa, makanisa ambayo watu wamerudi nyuma, makanisa ambayo ukweli umechanganywa na uongo mpaka wale watakatifu waliomo wanapata shida. Hayo ndio makanisa anaambiwa kuyapelekea ujumbe huu. Na makanisa haya yanatajwa kwenye kitabu cha hicho ufungu la 20 kwamba siri ya zile nyota alizoziona, Yohana aliona nyota mikononi mwa Yesu. Anasema zile siri za zile nyota alizoziona mikononi mwake, kwenye mkono wake wa kuume, na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hiyo misamiati iliyowekwa hapo kama minara, kama nyota, inatafasiriwa hapa kwamba zile nyota ni malaika wanaotumwa kuyatunza hayo makanisa. Malaika kwa lugha ya asili ya Kibiblia inamaanisha pia mjumbe wa Mungu, mtu aliyetumwa, mtu yeyote aliyetumwa. Kwa hiyo watu wale waliokuwa wanayaongoza hayo makanisa, watu waliokuwa kama viongozi wa makanisa hayo, watu waliopeleka ujumbe, waliohubiri na kadhalika, wanaweza kuwa wanawakilishwa hapa na malaika. Lakini hivi vinara saba anavyoviona, anaona makanisa saba, makanisa ambayo yatakwenda mpaka nyakati za mwisho, nyakati za kufunga historia ya ulimwengu. Nimesema kuna makanisa haya, kuna makanisa halisi yaliyokuwepo, makanisa saba na yametajwa, lakini inawakilisha kanisa la Mungu katika vipindi mbalimbali na nyakati mbalimbali mpaka wakati wa mwisho. Unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 sura ya kwanza fungu la 12 hadi 16, asema pamoja na udhaifu ule ambao walikuwa nayo hayo makanisa, makanisa hayo Yohana alimuona Yesu katika utukufu wake akiyatembelea hayo makanisa yote kwa kuyatia moyo, kuyafariji, kuyaonya na kuyasimamia kupitia malaika, na akitumia neno lake takatifu. Mungu wa mbinguni anajali kanisa lake. Mungu wa mbinguni anawajali watu wake. Pamoja na kwamba kanisa lilikuwa limekuwa dhaifu, hata waliokuwemo walikuwa wamepoteza uimara wa imani, watu waliokuwa wamechoka. Tutakapokuwa tunajifunza kanisa moja moja, utaona kuna makanisa yaliyokuwa yamechanganywa mpaka huwezi kuelewa. Mateso yalikuwa makali ya kuangamiza Ukristo, lakini pamoja na hayo Yohana alimuona akitembea katika vinara saba, akitembelea makanisa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, elewa ya kwamba Mungu analijali kanisa lake. Mungu anajali watu wake. Mtu yeyote anayemtafuta, hata kama yuko kwenye mazingira magumu, Yesu huwa anamtembelea. Ni vile tu hatuna macho ya kiroho ya kuona, lakini Yesu haachi watu wake. Huwa anawatembelea, huwa anawafikia na kuwaonyesha na kuwafariji na kuwatia moyo na kuwasaidia kutoka katika tabu yao. Huwa anawasaidia. Na kipindi hicho kinapokuwa hivyo, Yesu mwenyewe ndiye anayetembea kana kwamba kama Yohana alivyomuona akitembea katika vinara saba. Anamuona anatembea, anatembea. Na leo tunashuhudia, unaweza kuona wakati Yesu anatembelea makanisa yake katika utakatifu, akiwaonya, akiwaelekeza, akiwafundisha, unaweza kuona jinsi ambavyo adui naye shetani anatembelea wale walioweka chini ya makucha yake, Anawavuruga, anawafanyia ghasia na kadhalika. Lakini Yesu ni mwema, maana anapotembelea makanisa haya anawatia moyo, anawafundisha kupitia neno lake na anaondoa uovu. Na ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 26 na lile fungu la 3 na la 4, anasema utamulinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Wale wote wanaomtumainia Mungu, wale wote wanaoliitia jina lake, wale wote wanaoweka tumaini lao kwake, Mungu hawezi kuwaacha. Yohana alionyeshwa ya kwamba pamoja na mateso, pamoja na shida, pamoja na mahangaiko, pamoja na adha watakazokutana nazo, lakini bado Yesu atawasaidia, Yesu atawatembelea. Wale watakaoona wapumuzike, atawaruhusu kupumuzika kwa amani, na wale atakaotaka waishi mpaka wakamilishe kazi kama Yohana aliyepikwa kwenye pipa la mafuta na hakuiva, basi ataendelea kuwapigania na kuwatia moyo kuendelea na kazi mpaka mwisho. Kwa kuwa alikuwa hajamuona Yesu katika utukufu. Unajua huyu Yohana mwanafunzi alimuona Yesu akiwa amevaa ule ubinadamu, maana muda wote, na hata ukisoma historia inaonyesha anaitwa Yohana mpendwa, mtu ambaye muda wote alikuwa kifuani mwa Yesu, Yesu alipouvaa ubinadamu. Sasa ukisoma fungu la 17 kwenye kitabu hiki utaona linasema, nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Yohana alipomuona Yesu katika utukufu wake, kama tulivyosoma kuanzia fungu la 12 kuja la 16, tumeona alikuwa amevalia utukufu wake. Namna ya kuvaa kwake ni kuvaa kwa ufalme. Alikuja kama mfalme na alikuja kama Mungu, hakuja katika mazingira ambayo Yohana alikuwa anamfahamu. Sasa Mungu kwa kumuona Yohana ameanguka na kama manabii wengine wanaokutana na Mungu katika hali hiyo, na akamtia moyo, akamfariji, akamtia nguvu, alafu akamwambia asonge mbele, aendelee kuhubiri na kuandika yale mambo kwa ajili ya uzima wa watu. Fungu la 18 anasema na akamwambia, mimi ndiye na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na za kuzimu. Yesu ana funguo za mauti na za kuzimu. Ukisoma fungu la 19 anasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kwamba anaendelea kumsisitiza ya kwamba hayo mambo uliyoyaona na hayo yaliyopo na yale yatakayokuja uyaandike. Kwa maana nyingine ni kwamba kitabu chote cha Ufunuo wa mambo yajayo, au kitabu cha Ufunuo wa Yohana kama kinavyojulikana, Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho Yesu alimwelekeza Yohana kukiandika, na kwa msisitizo wa leo anatufunulia kwamba siku ya Bwana ni takatifu, siku ya ibada ya siku ya saba ni takatifu, siku ambayo watu wote wa dunia wanapaswa kumwabudu bila kujali mazingira. Mazingira, kuna watu wanaweza kwenda mahala hata gerezani akasema leo sasa nitaabuduje. Yohana aliabudu mwenyewe gerezani huko kisiwani, aliabudu huko akiwa peke yake, na alimcha Mungu na Mungu akamtembelea wakati anamwabudu. Maana Mungu anasema ya kwamba wanapokuwa katika ibada, watu wake wanapokuwa katika ibada, yeye naye hujumuika naye, yeye naye huwa anajumuika nao. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapokuwa tunaendelea kujifunza mada ya kitabu hiki cha Ufunuo, kitabu ambacho kimebeba ujumbe wa malaika watatu, kimeubeba katika ile sura ya 14, lakini tumeona katika maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, anasema ya kwamba huu ufunuo haupaswi kufunikwa.
Unapaswa ueleweke kwa watu wote. Na heri asomaye na yeye asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hicho cha Ufunuo, maana mambo yake hayana budi kutokea upesi. Kuna mengine yamekwisha kutokea, mengine yanaendelea kutokea, lakini muda si mrefu yatakuja magumu zaidi yaliyotabiriwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza kitabu hiki, lengo ni kujifunza tuyajue mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwetu katika nyakati zetu, maana hayakufunikwa, yako wazi, tunapaswa tuyajifunze. Mungu wetu atusaidie, akusaidie ndugu mtazamaji na msikilizaji, atupatie nafasi ya kuendelea kujifunza, lakini kabla hatujafika mwisho ni kualike tuombe tena. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru umetupatia nafasi hii ya pekee, umetulinda na kutusaidia katika kujifunza. Endelea kutufunulia yaliyo mapenzi yako, na Roho wako atufundishe kuyashika, ili kwa neema yako kama ulivyoyafunua kwetu Bwana, tuyafunue kwa watu wengine na sisi wenyewe tuokolewe. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Sikia hadithi ya ajabu, tulipotea mbali, Yesu akatoka mbinguni ili atuokoe. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Muamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Muamini mbinguni atuombea. Malaika wasingeweza kuchukua nafasi, ila mmoja wake Mungu alitwaa msalaba. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Muamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Muamini mbinguni atuombea. Utajisalimisha leo, unyenyekee kwake, neema yake tapokea, uokolewe sasa. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Muamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo